Another one. Nobody will score. Haya, mengine. Last one. Ndio starehe hii ya mikiki mikiki moja kwa moja kutoka hapa shule ya upili ya Kardinali Otunga, iko ndani ya Kahawa Sukari. Na hapa leo hii Joshua Makori mwana sport nikasema mikiki mikiki, mtafute aliyekuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya kandanda ya kinadada Harambee Starlets. Huyu ni Daudi Ouma. Kumbuka Daudi Ouma mwaka 2019 alisaidia Harambee Starlets kunyakua taji la CECAFA, wakati ule wakiwa maeneo ya Dar es Salaam, wakawafunga wenyeji Tanzania Kilimanjaro Queens mabao 2-0 katika fainali ambayo kiukweli walihitaji taji, ndio wakawa wamerejea nyumbani na taji muhimu kabisa. Daudi Ouma leo hii ni naibu kocha mkuu wa klabu ya Sofapaka hapa nyumbani akiwa anasaidiana na Ken Odhiambo. Kumbuka yeye pia mara hii tena wanapania makuu katika kuendea taji la ligi kuu, ingawaje nafasi yao si nzuri sana, na leo hii yeye ako hapa analea talanta tangia kuondoka katika timu ya taifa ya kandanda ya kinadada. Ndio unamuona pembeni kabisa kule. Kazi kubwa ambayo anafanya mara hii ni kukuza hawa wachezaji wanaoibuka, na wote ni mchanganyiko, wawe wa kiume wawe wa kike, ndio inakuwa starehe zaidi kuhakikisha kila kitu kinakwenda sambamba, manake ndio kunawiri, mambo huanza kujengwa katika hatua ya chini kabisa, hatua ya guu mosi, guu pili, na hadi kufanikisha shughuli nzima kabisa. Na hawa kesho kutwa utakuwa unaona wakitesa labda katika ligi kuu ya kandanda hapa nyumbani, katika ligi kuu upande wa wanaume na upande wa kinadada, na hata katika timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars sambamba na Harambee Starlets. Na kinacholeta hali ya wasiwasi na mshike mshike ni kwamba bado Kenya ingali imefungiwa kushiriki mashindano ya kimataifa na shirikisho la kandanda ulimwenguni FIFA likiwa liko chini ya rais ambaye ni Gianni Infantino, akawa amesema sasa Kenya, mbona serikali inaingilia masuala ya kandanda, manake ni kinyume na kanuni zetu. Kwa hiyo mara hiyo Gianni Infantino akasema wacha tuwaeke suspension ndio mjipange, mkirejea basi tutakuwa na waruhusu tena mrejee katika kalenda ya mashindano makubwa kabisa ikiwa ni ulimwengu. Hapo unaona kinachoendelea kikubwa ni mazoezi ya hapa na pale, gonga nipe gonga nikupe, kuhakikisha kwamba mikiki mikiki imeisha tayari kuivamia na kuiteka anga moja kwa moja kutoka hapa eneo la Kahawa Sukari. Na mimi wakati nikiwa katika lango kama na dakadaka, wajua ningetamani sana nitoe miwani yangu, lakini sasa ningeonaje mpira unatoka wapi, nani ananigongea? Ndio manake siwezi kucheza kandanda, nitaonaje? Mimi yangu ni kusherehesha. Sasa nilimtafuta sana aliyewahi kuhudumu kama kiungo maridadi kabisa wa timu ya taifa kandanda Harambee Stars. Huyu si mwingine isipokuwa ni McDonald Mariga, na alisukuma kandanda akiwa na Inter Milan, wakati ule Inter Milan ikitiwa makali na Jose Mourinho, akakwamba ameshinda taji la ligi ya mabingwa Ulaya. McDonald Mariga ambaye ni kakake wa toka nitoke wa aliyekuwa nahodha wa timu ya taifa kandanda Harambee Stars Victor Mugubi Wanyama. Nikasema naye na mwanzo nikamuuliza yeye hii suspension anaionaje ama anaitakaje? Akaniibia siri kwamba Joshua Makori mwanaspoti, mimi ningetamani sana hata isiwe suspension, iwe ni marufuku ya miaka 2. Ndani ya miaka 2 tujipange pange ndio tufanye mambo yetu. Sasa nikasema naye tusikie McDonald Mariga alisema nini.
Ni kitu mzuri kwangu mimi binafsi kwa sababu tumekuwa na corruption sana hapo kwa michezo. Unapata vijana wanaumia, hawana pesa, mtu ako na familia anaenda kucheza mpira, familia haiwezi kula, haiwezi lipa nyumba. Sasa kwa hiyo ban ya 2 years I think tutaweka our house in place. Tutajenga vizuri hiyo michezo yetu, tujaribu kupigana na hii ufisadi, alafu wachezaji wetu pia wapate hiyo matunda ile wengine wanapata huko nje. Unajua pia michezo ni kazi, na mi ni good example kwa sababu pia mi nilianza kwa kucheza kwa kiwanja kama hizi, kiwanja mbaya mbaya hivyo, na nimekuja nimecheza huko Sweden, nimecheza Italian League, nimecheza hapo Spain, Na nimekuwa mchezaji wa kwanza kushinda Champions League. Sasa unaona nasema wazazi wa encourage sana vijana kwa sababu huwezi jua talent yake itamfikisha wapi. Ndio tusisitize na masomo kabisa, kwa sababu masomo ni muhimu, kwa sababu tunajua kwa mchezo iko injuries, unajua kesho utaumia, hautacheza tena, lakini sasa ukiumia kesho, certificates ndio itakusaidia hiyo ya shule, utaweza kupata kazi, utaweza kuendelea na maisha yako. Lakini pia wasiwache sana michezo, tunafanya zote mbili, hata kwa sababu hata kwa saizi tunajenga academy na tunaijenga Busia, na itakuwa ni mambo ya masomo na mambo ya mpira. Kwa hivyo tunaweza combine zote pamoja, kwa sababu huwezi jua talenti ya mtu ni gani, na hiyo ndo tunasisitiza kabisa.